Maandalizi yameshakamilika mpaka tumefika Singida, maana tumeshajiandaa, ndio tafsiri yake. Wachezaji ambao tutaenda kuwakosa ni wale wale, lakini labda niwape tu taarifa tu kwamba wale wachezaji walikuwa wagonjwa, Mwenda, Jimson Mwenda tayari ameshaanza mazoezi mepesi kabla ya kurudi kwenye kikosi. Kwa hiyo na Jimson naye baada ya wiki mbili naye ataingia kwenye kikosi. Kwa hiyo ni habari njema kwamba Mwenda ameshaanza mazoezi kidogo kidogo kutokana na ushauri wa daktari, lakini naamini baada ya wiki atakuwa tayari kwenye kikosi. Sitaki kulisemea sana hilo kwa sababu ni taratibu ambazo zilifuatwa na wenye mpira wao, japokuwa naamini kabisa kwamba haya maamuzi yalifanyika muda kidogo. Kwa hiyo kiutaratibu niwaombe tu bodi ya ligi, sipingani nao, lakini wanapotoa maamuzi kama hayo ambayo kwa mujibu wa taratibu ni sahihi, basi watufikirie na sisi walimu ambao tunaumiza vichwa vyetu kutengeneza game plan zetu kwa kuamini kwamba wachezaji tunao. Leo nakuja kuambiwa mchezaji wangu baada ya siku mbili acheze, na maamuzi waliamua toka tarehe 4 mchana. Kwa kweli mimi kama mimi imenigusa, na bahati mbaya mimi ndo nilivyo, lazima niseme ukweli, imenigusa mimi kama mwalimu na technical bench yangu, kwa sababu mipango yetu yote umetibua, lakini wao walikuwa wanajua, wameamua toka Ijumaa saa 4, sio saa 4, sio mchana, whatever. Ni haki yao kabisa, lakini ningeomba tu na kuwashauri inapotokea jambo kama hili, basi waliseme tu mapema, ili sisi wengine wenye kazi zetu huku tuendelee na mipango yetu mingine kwa kazi nyingine. Kwa hiyo kifupi ni kwamba tutaendelea. Nimekuja na kikosi kipana ambacho kina uwezo wa kuiwakilisha Simba na tuko tayari kuiwakilisha Simba kesho na kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri.